Okay, mzima?
Mzima.
Uko vizuri kabisa.
Wa afya. Afya tele.
Umeshuhudia goli za Young Africans walizomsulubu leo Coastal Union kwenye uwanja huu wa KMC Complex, uwanja ambao Simba na nyinyi mmetangaza kuhamia hapa. Mbio za ubingwa kwanza unazionaje upande wa Young Africans, kwa sababu leo wameshinda mchezo wao? Kwa Simba bado wana michezo 9 ila Yanga na michezo 8. Yuko kileleni kwa alama 8 mbele ya Simba Sports Club kwa hivi sasa.
Yaani mbio za ubingwa mpaka acheze na Azam. Akishacheza na Azam, akishamfunga Azam, ndio nitakwambia Yanga bingwa. Kwa sasa hivi siwezi kusema bingwa mpaka acheze na Azam. Akishamalizana na Azam, yeye ndo atakuwa bingwa.
Lakini kwa namna alivyocheza siku ya leo chini ya benchi la ufundi likiongozwa na Morin pamoja na Patrick Mabedi, umeona mabadiliko kwa Young Africans?
Mabadiliko, mi kwa kweli mabadiliko sijayaona sana. Mabadiliko naweza kusema nimeona kwa Yao Kouassi. Yao Kouassi mimi ndo naona kidogo ananifurahisha. Pacome kila siku uchezaji wake ni ule ule. Wachezaji wengine wote waliobaki kina Dube, umeona, sio kwa kusema kwamba eti ndio wamebadilisha mchezo. Uchezaji wao ni ule ule. Coast wenyewe tu hawakutaka. Walikuwa na uwezo wa kutoka hata 3-1 au 3-2. Lakini kutokana na wenyewe waliamua kudefense, wanashambulia kwa kustukiza, wamejikuta wamefungwa goli 3-0.
Lakini Coast wamewapa challenge nzuri Young Africans, au Young Africans walikuwa bora sana upande wa Coastal Union?
Hapana. Yaani hao wamepeana kipindi cha kucheza. Kipindi cha kwanza wamecheza Yanga, kipindi cha pili Coast akaanza kucheza. Kacheza kacheza, na ndio maana nakwambia yeye mwenyewe tu alikuwa na uwezo wa kufunga goli hata moja au mbili. Lakini kutokana na mwenyewe alikuwa na defense, mara anashambulia, ndio matokeo yake yametokea haya. Lakini kwa kusema kwamba eti kocha kaondoka wa Yanga kwamba eti kikosi kime bado. Tusubiri michezo inayofuata ndio tutakubadilika, labda kwa sababu ya Kouassi kacheza dakika 90.
Hayo ndio mabadiliko kwa Young Africans.
Hayo ndio mabadiliko niliyaona mimi kwa Yanga. Sababu kocha yule aliondoka alikuwa anamuweka dakika 60 anamtoa. Hapa leo kacheza dakika 80 mpaka 90.
Allan Okello, kwanza ushutushwi na kile ambacho anakifanya kwa mwendelezo wa ubora wake katika kila mchezo?
Siwezi kushtushwa sana kwa sababu hayo mambo kwetu si yametokea miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo yeye ni mchezaji mzuri, anajituma na amekuja kufanya kazi. Acha afanye kazi, achukue tuzo hizo, aende akatambe nayo huko kwa Uganda. Umeona? Lakini kwa kusema eti mimi ananipa challenge sana, sio kweli. Hata kwetu sisi wanabeba kila siku. Wachezaji wetu sio wanabeba hizo tuzo. Kwa hiyo maajabu hamna.
Maajabu hamna, lakini nini ambacho unakiona kwa Allan Okello unahisi kwa upande wa Simba kinakosekana hasa kwa wachezaji?
Mimi siwezi kusema kwamba eti Okello yuko nimfananishe na wachezaji wangu. Kila mtu anasifia wachezaji wake. Mimi nasifia wa kwangu, kina Aura, kina Libasageni, kina Chama, hao ndio mimi nasifia. Kwa hiyo kila mtu ana mchezaji wake mwenyewe anaona hapa kwenye timu ndio yuko juu kama sisi. Sasa hivi wanamzungumzia Okello, wanataka kumpambisha Okello ajisaulishe lile goli la Chama. Lile goli la Chama liko pale pale. Lile goli la Chama alifutiki msimu wote mpaka unaisha. Kwa hiyo asijisaulishe. Hapa hamna Okello, hamna nini, mjini ni Chama, Chama baba, Chama mwamba wa Lusaka. Habari ndio hiyo.
Lakini namba za Okello na wachezaji walioingia dirisha dogo pengine unaweza ukawalinganisha au yupo ambaye unamlinganisha na Okello?
Kwa wote, ni timu zote hapa Tanzania au kwa Yanga?
Kwa timu zote, ila hasa linganisha Simba na Yanga.
Mimi nataka niseme kwamba kwa timu yao wao ndio yule wa kwanza ameonekana na perform. Ukisema kwangu mimi wachezaji karibia wote waliokuja dirisha dogo wote wanacheza vizuri. Kwa Yanga wamefeli msimu huu, dirisha dogo wamefeli. Huyo huyo Okello ndo anaonyesha maajabu. Huyo Depo anakifanya nini? Sasa anakaa benchi. Umeona? Kwa hiyo mimi kwangu hana maajabu. Kwangu mimi Simba, timu yangu ya Simba ndo naiona ina maajabu. Kama Simba ilikuwa inafungwa na Yanga msimu karibia mfululizo mara 6 na kombe anachukua. Wameingizwa dirisha dogo akina Aula Albasageni, kina Kibabage, kina Chama. Lakini si umeona kilichofanyika msimu huu mpaka anabeba kombe. Simba hajafungwa na Yanga. Kwa hiyo ndo kikosi ambacho kilichobadilika msimu huu cha Simba.
Unamuona Young Africans akifungwa na kuvunja ile unbeaten yake ya michezo 41 mpaka hivi sasa?
Kimpira inawezekana kufungwa kupo, hakuna mtu unaweza kusema kwamba hawezi kufungwa. Kufungwa kupo. Kama alishaweza kufungwa Zanzibar akabebwa akasema kwamba ni offside.
Kwa michezo ile pale hatofungwa, lakini kihaki atafungwa. Umeona, atafungwa na rekodi yao itavunjika.
Wewe unaamini rekodi itavunjika katika hizi mechi 8 walizobakiza?
Alafu sikia nikwambie, yaani Yanga wanabebwa na Pacome, wanabebwa na Maxi, wanabebwa na huyo Yao. Yao ndo kaja juzi tu. Lakini kama sio hao wachezaji wote, yani pale aumie Pacome, aumie sijui huyo Yao, Yao ndo kaja juzi. Hao waliokuwa wanacheza hapo katikati hamna kitu, nikwambie. Sijui Sheani, sijui nani, sijui hamna kitu. Yanga msimu huu hana kikosi kipana. Amefeli kwenye usajili. Basi.
Unamuona Young Africans amefeli.
Amefeli kwenye usajili, anapata matokeo kutokana na nguvu yake aliyokuwa nayo, na ukishaona kwamba mwenzangu kadondosha point lazima mimi nijitume, ndio unakuta anajituma kama vile. Kwa hiyo kwa kusema kwamba eti niseme kwamba Yanga usajili huu amesajili vizuri, sio kweli. Kafeli usajili.
Yao Kouassi Attohoula, ubora anaoonyesha katika michezo inayofuatana fuatana, nini ambacho unakiona kwa Yao Kouassi na hatma ya ligi kuu ya NBC kwa upande wa walinzi?
Yao Kouassi tangia hapo alikuwa mchezaji mzuri, na alipopata majeraha akakaa bench karibia miezi si mingapi, sema nusu msimu amekaa. Kwa hiyo yule sasa hivi anaonyesha kama amerudi, yupo kwenye fomu. Lakini yule sio kumtegemea tena msimu unaokuja, kwa sababu yule kacheza sana na majeraha ameshapata ya muda mrefu yalomkalisha benchi.
Kwa nini?
Ukisema yule umng'ang'anie msimu unaokuja, yeye aendelee kukava ile nafasi ile, tutaona kitachotokea huko mbele.
Wewe unaona nini?
Mimi nakwambia tu tutaona kitachotokea huko mbele. Na yule nani beki wao nani, Baka, kama hawapati namba nyingine ya Baka kutoka kimataifa au hata hapa hapa Tanzania, utaona kitachotokea mwakani.
Pengine nini wewe unaona ambacho watu wengine hawaoni?
Sasa hivi unaona kabisa Baka anapoteza kabisa ile, umeona? Anapoteza kabisa ile ladha ile ya Kizanzibari. Tofauti na zamani. Mimi Baka nilikuwa nampenda mpaka nilimwandalia zawadi, lakini sasa hivi ananiboa. Kwanza hana nidhamu.
Baka wewe.
Anajiamini sana, anajikuta yeye sasa hivi ndio beki bora, lakini beki bora ni Lushaini. Umeona? Kwa hiyo sasa yule anajiharibia mwenyewe. Alikuwa anapendwa na watu wengi, alikuwa beki mzuri, lakini sasa hivi unaona mpira anaocheza kama ni wa hasira. Umeona? Anakaba, anakaba kabisa, unaona huyu anaenda kulipiza. Kwa hiyo yani mfumo ule anaoenda nao mwakani anafeli. Iko hivyo.
Unaitabiria nini Simba kesho kwenye uwanja huu wa KMC dhidi ya Tanzania Prison?
Mchezo utakuwa mgumu, lakini Simba anashinda. Sio Simba mwaka jana. Kesho hapa anachezea zake za kutosha tu. Yaani mapema sana anachezea hapo.
Mlipohamia kwenye uwanja huu, amuone kama pengine kutakuwa kuna ugumu kwa wahasimu wawili kucheza kwenye uwanja mmoja?
Hakuna ugumu, sisi wote ni maskini. Maana tungekuwa tuna uwezo kila mtu angekuwa na uwanja wake. Huu uwanja ni wa serikali. Lazima kila mtu autumie, hakuna kuogopana. Yeye kila mtu acheze mechi zake, ashinde mechi zake. Hapa mambo ya kuogopana na mambo ya kuwekeana sijui ulinzi hatutaki. Huu uwanja sisi tushaomba, tushakubaliwa. Sasa hivi washacheza mechi yao, waondoke. Kama wa Simba wapo wawepo, lakini masuala ya kusimama simama magetini mara wanajificha vyooni hatutaki. Uwanja tushakubaliwa, uwanja tucheze, kwa hiyo watu tucheze. Mambo ya kukimbilia kimbia mambo mengine sisi hatuna. Na ndio maana sisi tuko zaidi kimpira. Hatuna mambo ya kukimbia, si uende ukabadilishe nyumba ya jirani. Sisi huo mpira huo sisi hatuna.
Lakini mwanzo walivyohamia hapa kwenye uwanja wa KMC nyie mliondoka, ila sasa hivi naona mmerejea na wao wakiwa wameutumia kwa muda mrefu, kwa maana wameuzoea.
Tumeondoka kwa sababu mvua zinaendelea. Mvua kila siku zinanyesha. Ule uwanja wa Isamuhyo, ule uwanja ni wa kwetu. Ule uwanja kwanza uko bondeni. Kwa sasa hivi tushaingiza greda linatibua, tunapanda kwanza mpunga. Tupande mpunga tuvune, baadaye ndo tutarudi. Kwa sasa Isamuhyo.
Samuyo hapo.
Sasa hivi kule kuna matope, kuna maji hatari. Kwa hiyo tumeweka greda kule linatibua. Tunataka tupande mpunga. Ndio maana tumetoka kule, hatuwezi kucheza mpira. Ndio maana tukaja zetu hapa, pichi yetu hii ya bandia. Hapa maji hayakai. Hapa mchai wewe mwenyewe ngozi yako kama laini utachunika mpaka utakana vishiringi miguuni mpaka ukome. Kwa hiyo sasa tumerudi hapa, wote tumerudi hapa. Sio kama kule tuliondoka eti sio kwa sababu ya kusema kwamba nini, ule uwanja kule ni mbovu. Na ule uwanja ulionekana mbovu tangia siku ya dabi. Na wao wenyewe Yanga walisema uwanja ni mbovu, lakini Watu wakaamua tucheze na tumecheza, umeona kilichotokea. Kwa hiyo kurudi kwetu sisi hapa sio kama sisi kuna vitu vingine. Sisi kule tumekimbia kwa sababu ya uwanja. Kama kuna uwanja mwingine wa design hii, watu waambie tuende, tutaenda.
Azam Complex.
Azam sio ndugu zetu. Yaani Azam sio ndugu zetu.
Kwa ndugu zenu ni hawa KMC.
Sisi ndugu zetu ni serikali. Yaani serikali ndo anashare na Yanga, anashare na Simba. Umeona? Akiwa na shida na ndo kama hivi anasaidiwa. Kwa hiyo huwezi kwenda Azam. Huu ndo uwanja wa kila mtu, wewe wa kwako, mimi wa kwangu. Kila mtu ni uwanja wa kwake. Kwa hiyo lazima tuje hapa, tucheze hapa. Sasa tusileteane habari za kusema kwamba si ni la nini, si wamekimbia, si wamefanyaje. Uwanja hujajengwa na Simba, uwanja hujajengwa na GSM, uwanja ni wa serikali. Wote tunacheza hapa hapa. Kila mtu ashinde mechi zake.
Shukrani sana.